Hello members, kwa jina naitwa Rakhesh, nahisi kila mtu ananifahamu kwenye clubs. Tunafahamu kwamba tuna grupu yetu ya afya ambayo tunakuwa tunatoa elimu bure ambayo haina malipo ya aina yoyote. Sasa leo nataka kuzungumzia kuhusu utumiaji wa dawa za P2. Kuna baadhi ya wanawake waga wanasema wanatumia dawa za P2 lakini baadaye wanapata ujauzito. Dawa hizi zinakuwa tunatumia kwa ajili ya kuzuia ujauzito lakini kwa emergency. Sasa mtu anakuambia nimetumia dawa za P2 lakini still bado ujauzito anapata. Kwa nini anapata ujauzito wakati ametumia P2? Hapo kunakuwa kuna makosa matatu ambayo tunakuwa tunakosea. La kwanza, mtu anaweza kutumia P2 lakini baadaye anatapika. Kwa kama umetapika, dawa haiwezi kufanya kazi na utapata ujauzito. Hiyo ni era ya kwanza. Lakini era ya pili ambayo tunakuwa tumekosea, unakuta mwanamke leo ametumia P2 lakini kesho anafanya tena mapenzi. As long as hiyo utakuwa unakosea, lazima utumie tena P2 siku ya pili. Kwa kutumia P2 leo, maana kesho kufanya mapenzi lazima utumie tena P2, usitegemee P2 ya leo. Kwa hiyo kama umetumia P2 basi ni ya leo. Kesho lazima ufanye tena, ufanye mapenzi lazima utumie tena P2 nyingine. Era ya mwisho ambayo tunakuwa tumekosea, mtu anatumia P2 lakini anakuwa anachelewa kwenye kutumia P2 yenyewe. Kwa mfano, kawaida P2 unatakiwa utumie ukishamaliza kufanya mapenzi, lakini wengine wanatumia kabla ya kufanya mapenzi. Yaani kwanza anafanya mapenzi ndio wanatumia P2. Huo ndio utaratibu ambao unatakiwa. Hutakiwi kutumia P2 kwanza ndio ufanye mapenzi, hapo utakuwa umekosea. Na hisi umeelewa. Kwa hiyo hiyo ndio era ambazo tunakuwa sisi tunazikosea. Asante.